Kesho tarehe 15 mwezi wa 3 ni siku ya kuzaliwa msanii kutokea pale Konde Gang Harmonize. Sasa leo ni tarehe 14 ambapo kupitia akaunti yake ya Instagram Harmonize ameweza kushare picha kadhaa. Katika picha hizo, picha mojawapo ameshare picha ya HIV, yani vipimo vile vya kuonesha kuwa mtu katoka kupima ugonjwa wa ukimwi, si ndivyo bana? So ameonesha hii picha, lakini pia akawa ameisindikiza na caption akaandika kuwa chapter 29, afu akaweka vimoji pale vya birthday, yani siku ya kuzaliwa, akaendelea kusema single boss. Na kama unafahamu Harmonize ameendeleza kampeni yake ya Single Again, yani ile nyimbo ambayo ameiachia kumaanisha yuko single, ni kama kampeni hivi, au unaweza kusema ni kauli mbiu ambayo anapenda sana kuitumia. So kitu kama hiki unaweza kuona imekuwa ni vigumu sana au ni tofauti sana kuona mastaa kama hawa wakiwa wanashare kupitia mitandao ya kijamii. Sasa Harmonize ameamua kushare hii picha, na ukiitazama ni picha ambayo inaonyesha majibu yuko salama, kwa sababu kama ingekuwa ni sio salama basi tungeweza kuona hapa vikiwa vimekaa vimstari viwili. So hii inamaanisha kwamba jamaa yuko safi sana, na kuna comment kadhaa hapa ambapo Title Konde Gang ameweza kusema haha, mpaka vipimo mzee. Kwa hiyo tarehe 15 kesho mwezi wa 3 ni siku ambayo Harmonize anatimiza miaka 29 na ameamua kushare hii picha kuonesha yuko safe bana. Sasa unaweza ukawa unajiuliza wewe, inakuwaje Harmonize, kwa nini kaamua kushare kitu kama hiki? Unafikiri yuko sahihi au inakuwaje kwaje? Na je, ingekuwa maybe ingekuwa tofauti angeshare pia au inakuwaje? So unaweza ukadondosha comment yako hapa kwa kile ambacho unaona Harmonize ameamua kukifanya, na kwa sababu tunafahamu pia hivi vitu ni vigumu sana watu huwa wanashare kupitia mitandao ya kijamii, lakini kwa Harmonize imekuwa kama tofauti hivi, ameamua kushare nasi, na hii inaweza ikawa inaondoa zile nadharia tofauti za watu au mashabiki ambao wanakuwa wanadhania vibaya sana wasanii, hususan mastaa kama hawa. Mimi naitwa Moteru, hii ni Global TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare, lakini pia usisahau kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ambapo Instagram na Facebook tunatumia Global TV Online, kule Twitter tunatumia Global Habari. Mimi nawe hadi wakati mwingine.
Utafanya nini iwapo umeamka asubuhi, unanyoosha nguo zako za kazi na ghafla unapata hitilafu ya umeme au dharura ya mgonjwa akihitaji msaada wa haraka sana kutoka kwa daktari? Vipi kuhusu elimu, masomo ya ziada ya mtoto wako au ile haraka ulionayo ukiwahi dili la pesa nyingi bila tumaini la usafiri wa haraka na salama? Unaweza kuwa na kila kitu kwenye vidole vyako wakati wowote kwa kuwa huduma zote zimerahisishwa na Chapride. Unahitaji simu tu.
Unahitaji simu tu.
Chapride imeleta mapinduzi ya kidigitali nchini kwa kuwezesha huduma nyingi zinazotoa chochote unachoweza kufikiria. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS. Kwa kuandika neno Chapride, pakua, jisajili na upate chochote kupitia vidole vyako. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.